Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nikukaribishe tena katika makala zetu hizi fupi ambazo zitakuwa zinazungumzia masala mbalimbali yanayohusu dini yetu. Na leo biidhnillahi azza wa jal tuangalie masala ya at-tashaumu wat-tiyara, kwa maana kutia mambo nuksi au dosari. Labda pengine umekutana na kitu ukaona kwamba huku ninakokwenda siku zuri, au umekuja wakati fulani, mwezi fulani, ukaamini kwamba mwezi huu labda hauna kheri kufanya shughuli au kusafiri na kadhalika, na mambo mfano kama hayo. Nini hukumu ya mambo kama haya katika dini? Tuangalie hadithi aliyopokea Imam Bukhari na Imam Muslim kutoka kwa Sayyidina Anas bin Malik, radhi za Allah ziwe juu yake, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la adwa wala tiyara. Ifahamike katika dini kwamba hakuna maradhi yanayoweza kuambukiza yenyewe bila ya kutaka Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, wala tiyara, wala hakuna kurusha ndege ukaamini kwamba labda ndege huyu akielekea upande fulani basi kunakuwa na kheri, na akielekea upande fulani kutakuwa na shari katika jambo langu hili ninalolitaka. Jambo hilo hakuna. Au tiyara kwa maana nyingine ile kutia nuksi mambo. Umetokea wakati fulani, mwezi fulani, labda mfunguo fulani, unaambiwa huu haufai kufanya shughuli, haiwezekani na kadhalika. Basi jambo hilo linaingia katika hiyo tiyara, kwa maana kuambatanisha mambo na ile athari yake inayoweza kupeleka kule. Na akasema Mtume sallam, wayujibuni alfa'lu, nafurahishwa mimi sana na matarajio ya kheri. Mtu akawa anadhania mambo ya kheri, anadhania mambo mazuri, basi huyu ndiye ambaye anayependeza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qalu wama alfa'lu, masahaba wakasema ni nini hiyo fa'al, kwa maana matarajio ya kheri. Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kalimatun tayyiba, ni neno zuri, neno zuri la kumliwaza mtu, neno zuri ambalo la kumpa mtu matarajio ya kuendelea kufanya yale mambo yake kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amesema, fa idha azamta fatawakkal ala Allah, utapoazimia basi mtegemee Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, hakika Allah Azza wa Jalla anawapenda wenye kutegemea. Kwa maana hiyo basi tunatakiwa kwamba yale mazoea yetu ambayo tulikuwa nayo basi tukae nayo mbali. Isiwe kwamba labda nikipata mimi idadi fulani, namba ambayo labda hii itakuwa ni shufa au witri, unaanza kuitia nuksi, kwa maana sitofanikiwa katika mambo yangu. Jambo hilo tuliondoshe, tuwe na imani ya kwamba hakuna anayeweza kutuletea kheri au kutusababishia jambo ambalo halifurahishi, basi hakuna isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa tunarudi katika zile nguzo za iman, al-imanu bilqadari khairihi wa sharri, kuamini qadari, khairi yake na shari yake zote zinatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukiamini kwamba labda siku ndio ambayo inakuletea kheri au shari, au ukiamini kwamba mwezi ndio ambao unaleta kheri au shari, hapo tayari unakuwa umeshaingia katika shirki. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema man raddathu at-tiyaratu min hajatihi faqad ashrak, yule ambaye atairejeshwa na kutia mambo nuksi na labda na kisirani cha mambo akawa hakufanya lile jambo lake, basi huyo anakuwa amemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo shirki inaingia katika mambo hayo vile vile, kwa sababu ile qadar unaiondosha katika mamlaka ya Mwenyezi Mungu unaipeleka katika mamlaka ya vitu. Sasa nini tufanye ili tuweze kuepukana na jambo hili? Kwanza cha kufanya kumtegemea Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, mtegemee Mola wako. Isiwe kwamba umesikia sauti ya kitu ukaona kwamba labda hapa atakufa mtu. Hapana. Jua kwamba hakuna kullan yusibana illa ma kataba Allahu lana, kullan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Sema kwamba hakitotupata sisi isipokuwa kile alichotuandikia Mola wetu kwetu sisi. Kwa maana hiyo basi tunatakiwa tumtegemee Mola wetu, na kama una shaka ya kufanya jambo basi fanya istikhara, Muombe Mola wako istikhara, kwa maana kheri katika lile jambo, je, nilifanye au nisilifanye? Unasali rakaa mbili, alafu unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kheri ya jambo lile, na kama shari akubainishie ili usiweze kulifanya jambo lile. Kwa hiyo tunamuomba Allah azza wa jal atupe taufiki katika kuzijenga imani zetu katika tauhidi na kuepukana na kila aina ya shirki. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.